Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa PMTV, leo ikiwa ni siku ya tarehe 7, siku ambayo imeandaliwa maalum kabisa kwa ajili ya kuwaenzi wale ambao wametutangulia mbele ya haki. Hapa nikizungumzia wale watu maarufu, waigizaji, wasanii wa muziki wa Bongo Flava. Kama ambavyo unaweza kutazama sasa hivi nyuma yangu watu mbalimbali wameshaweza kuwasili, lakini pia ukitazama mazingira kuna mabango ya picha ambazo zimewekwa maalum kabisa ya kuangalia wale ambao wametuenzi. Ukiangalia pembeni yangu pale kuna picha ya msanii wa muziki wa Bongo Flava Samu wa Ukweli, lakini pia pembeni huku kuna picha ya muigizaji wa Mizengwe, ndugu yetu Mzee Matata, lakini pia kuna picha mbalimbali nyingi sana hapa. Lakini pia ukitazama mbele hivi watu wanahojiwa, lakini pia kule mbele vimewekwa viti kwa ajili ya kuwakumbuka tu ndugu zetu ambao wametangulia mbele za haki. Ukitazama picha hapa kuna mwigizaji huyu Mzee Jengua marehemu, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Lakini pia ukisogea mbele kuna picha ya Godzilla msanii wa hip hop, Mungu amrehemu. Lakini pia ukisogea mbele kuna picha ya Albert Mangwair. Hawa wote wametangulia mbele ya haki, hivyo viongozi lakini pia na wasanii wakaona kwa nini wasiweke hii siku ikawa maalum kabisa kwa ajili ya kuwaenzi waigizaji wetu, lakini pia na wote ambao wametutangulia mbele za haki. Tazama pale kuna picha ya marehemu Mzee Majuto, King Majuto, lakini pia ukisogea mbele kuna picha ya Ruge Mutahaba. Yote hapa tupo hapa kwa ajili ya kuenzi kile ambacho walikifanya, na of course kuna mengi sana makubwa wameyafanya kwenye nchi na tunawakumbuka kwa kazi zao. Tazama picha hapo ya marehemu Steven Kanumba. Akizungumzia Steven Kanumba ni mmoja wa waigizaji ambao wameacha alama kubwa sana kwenye tasnia ya filamu kwa hapa Tanzania. Naweza nikasema ni mmoja wa wasanii ambao aliweka nia na akaweza kuitangaza vizuri filamu za hapa nyumbani Tanzania. Lakini pia pale kuna picha ya marehemu Bi Kidude. Nadhani wengi Bi Kidude mnamfahamu, ni mmoja wa wasanii nguli sana, wasanii ambao walivuka mipaka ya Tanzania na wakaenda nje zaidi na kwenda kufanya shows mbalimbali nje ya nchi. Hapa kuna picha ya marehemu Captain Komba. Nadhani wengi huyu mnamfahamu kwa kazi kubwa ambayo alikuwa akifanya, na of course hadi leo nyimbo zake zinapigwa na chama. Lakini pia hapa tunaye dada yetu marehemu Maunda Zorro. Ukimzungumzia Maunda Zorro pia ni mmoja wa wasanii ambao wamefanya kazi kubwa sana ya muziki na hadi leo muziki wake unapendwa. Hii yote ni kwa ajili tu ya kukumbuka kile ambacho kimefanywa. Lakini pia hapa kuna picha ya marehemu Gardner G. Habash ambaye ametutoka siku tu za hivi karibuni. Mungu amlaze mahala pema peponi. Picha ziko nyingi sana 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 sana. Hapa tunaye Mandojo. As you know, pia Mandojo ni msanii ambaye amefariki siku za hivi karibuni kule Dodoma. Hii yote maandalizi haya yote ni kwa ajili ya kukumbuka yale mema na mazuri ambayo wameifanyia tasnia yetu ya muziki, filamu hapa nyumbani Tanzania. Huyo ni picha ya Shalo Millionaire, wengi mnamfahamu, ni mmoja wa waigizaji ambao walifanya vizuri sana kwa kipindi kile. Lakini pia ukitazama maandalizi jinsi ambavyo yalivyo makubwa hapa, na mimi utakuwa unaona kila kitu ambacho nataka kufanya. Nikukumbushe tu kama bado hauja subscribe YouTube channel yetu PMTV, subscribe sasa ili wa kwanza kupata habari zetu nyingi zaidi. Lakini pia nikukumbushe wewe ambao unatazama sasa hivi, unaweza ukajisajili kupitia pmbet.co.tz na kuweza kujishindia pesa, lakini pia na magari ambayo yanatolewa kila siku. Tazama sasa hivi hapa ukumbi umeshajaa na watu wameshafika hapa kwa ajili tu ya kuwaenzi wale ambao wametutangulia mbele za watu. Watu wanazidi kusogea mdogo mdogo, lakini pia watu wameshawasili hapa, jua likiwa watu wakiwa wameshafika, lakini pia mazingira watu wamesha wasili kwa ajili ya kuwaenzi wale ambao wametutangulia mbele za haki. Hii ni PMTV na kukumbusha tu kusubscribe hapo chini kama bado hauja subscribe. Mimi naitwa Nick Tozi na mtu ambaye anafanya unatazama kila kitu ambacho kinaendelea hapa si mwingine ni D Baisa. Muda huu dua zikiwa zinaombwa hapa, na kama ambavyo unaweza kutazama wasanii mbalimbali wameshawasili Kwa mbali pale namuona Joti. Joti kama ambavyo pia ni mmoja wa wasanii ambao wana heshima kubwa sana kwenye kiwanda cha filamu hapa nyumbani Tanzania. Mazingira kama ambavyo unavyoona hapa, unaweza ukasogea hata wewe na ukaja kushuhudia hiki ambacho kinaendelea. Haya ndo mazingira na dua zikiwa zinaendelea hapa. Kama ambavyo unaweza kutazama, ile ni stage ambayo baadaye viongozi mbalimbali, waigizaji watazungumza, lakini pia huku kuna viongozi wa dini, mashahe, lakini pia na vijana wakiwa wanaomba dua hapa kwenye viwanja vya Leaders. Wewe pia unayo nafasi ya kusogea hapa ya kuja kukumbuka kile ambacho wasanii wetu, viongozi wetu, watangazaji wetu walichokifanya. Watu mbalimbali wameshafika. Hii ni PMTV na kukumbusha tu kusubscribe ili wa kwanza kupata habari zetu zote. Kutazama hapo dua sasa hivi ikiwa na inaomba, lakini pia kwa mbali kule unaweza kuona bango, kuna wasanii pale, wasanii wa filamu na wasanii pia wa muziki wa Bongo Flava.